Huku jopo kazi lililoteuliwa na rais kupiga msasa mtaala wa CBC likiendelea na kazi zake, wakazi wa Kakamega wanahisia mseto kuhusiana na mtaala huo.
Mimi kwa maoni yangu naona CBC iendelee kwa sababu mmeshaharibia watoto wengine, wanaenda kuanza junior secondary school, wasome na waendelee hivyo hivyo. Sioni marekebisho ikisaidia chochote.
Mambo ya CBC iendelee tu vile Magoha alikuwa amesema, wacha tuendelee tu namna hiyo.
Wazazi tunasikia uzito, tunalipa zaidi kuliko yale tulikuwa. Masomo ya 844 yalikuwa mazuri, hata ningekuwa na uwezo, ni vile sina uwezo. Yes, chopo limeteuliwa, lakini tukirudi kwa 844 system, sisi tunaona wazazi kama wazazi watoto 12 kama mimi, nitakuwa na wepesi wa kusomesha watoto wangu ili wafike kwa mahali wengine wamefika. Lakini hii CBC sioni mtoto wangu akifika mahali watu wengine wanafikisha watoto.
Kuna kitu kingine tunaambiwa, oh, kila mtoto apeane kuku. Saa hizi bei ya kuku saa hii moja ni 1500. Mimi mzazi mwenye niko na watoto kama watoto 8. 1500 kwa watoto 8 na wako under grade ya CBC. Mimi nitatoa wapi? Ningeomba kwa rais wetu, tafadhali hii maneno waangalie kiundani vizuri sana. Hata kama mzazi uko kwa wazazi, mambo ingine serikali gharamie nusu, ingine wazazi tugharamie nusu.
Ni baadhi tu ya hisia za wakazi wa Kakamega kuhusu mtaala wa CBC, wengi wakihisi kwamba mtaala huo unapaswa kupewa nafasi ili jopo kazi lililoteuliwa liweze kuifanyia kazi. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mjini Kakamega, naitwa Martin Ngeleso.
Ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo tumezungumza na wataalamu wa elimu, walimu na hata wazazi kuhusu mtaala wa CBC, na hizi ni baadhi za changamoto ambazo wameweza kutuelezea.
Masomo haya yana practicals nyingi, so unaweza kwako kwamba unatengeneza lese kama ni mwiko, ama labda mtoto ameambiwa achore moyo wa mwanadamu, lakini aufanye mosaic na collage, afanye kama anaweka materials lakini uonekane ule ni moyo. Sasa zile practicals zinaweza zikamaliza karibu wiki 2 ama wiki 3.
Tunajaza documents na projects pia zilikuja, so napata hizo projects hazikuwa zimeweka kwenye hiyo schemes of work, hazikuwa captured. Sasa zinakuja zinachukua muda mwingi sana. Sasa utapata tunafanya more of the hizo kazi na syllabus haisongi. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kazi nyingi sana na muda ni kidogo.
Mtaala si kwamba ni mbaya, lakini kidogo naona ni kama wali rush. Walikuwa waende step by step, kwa sababu hii ina favor labda watu ambao wameendelea.
Kwa sasa wanalitaka jopo ambalo limebuniwa na Rais William Ruto kuangazia kwa kina changamoto za mtaala huo wa CBC.
Kama watachukua maoni from the grassroots, then watakuwa na jawabu moja tu ambalo watalipata, kwamba huu mtaala unastahili upewe muda.
Wakati wanajadiliana inakuwaje ama urahisi wake kwa Wakenya wote uko wapi?
Sisi walimu ambao tuna implement hiyo CBC pia hatuko very conversant, kwa sababu tulienda training for 2-3 weeks, alafu unapata wewe pia unafunza vitu ambavyo hauna uhakika navyo.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Kufuatia kuteuliwa kwa jopo maalum na Rais William Ruto ili kuchambua mtaala wa elimu almaarufu CBC, baadhi ya wakazi wa Narok walikuwa na hisia zifuatazo kuhusiana na maoni yao.
Imeleta kelele mingi sana sana kwa wazazi. Kazi mingi inafanywa na wazazi badala ya wanafunzi. Alafu wanafunzi wanaambiwa walete ile kitu ni ngumu kupatikana, mambo hayawezekani. Na wanaambiwa wewe kuja na kuku, sijui tunafanya kufanya experiment ya kitu fulani. Na pia wazazi kazi mingi.
Mimi na hii masomo ya KBC, naita CBC, mimi naona ni kama ni ngumu sana kwa wazazi. Juu kila siku tunaambiwa ulete hii, ukimaliza hiyo kesho unaambiwa ulete hii. Sasa naona ni imekuwa kazi ngumu kwa wazazi.
CBC sasa imeleta madhara sana kwa wazazi. Kwanza vitu ya kununua na imekuwa changamoto sana kwao. Unajua sasa mambo na CBC itakuwa inaleta hiyo utamaduni. Iko na tofauti sana na ile masomo ambayo ilikuwa zamani.
Wazazi wanaumia sana, hata wao wamehusika siku hizi kufanya assignment, ambapo unapata mzazi anaanza sasa kuacha kazi yake kuhusikana sana kufanya sana assignment.
Kutoka mji wa Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Huku jopo kazi lililochaguliwa na Rais William Ruto likiendelea kuzunguka nchini ili kuweza kupiga msasa mtaala wa CBC. Hapa katika kaunti ya Nyamira leo hii tunataka kuangazia, je, wenyeji wa kaunti hii wanahisi kwamba mngependa masuala gani yazingatiwe kuongezwa ama kutolewa katika mtaala huu wa CBC?
Sasa kwa majina mimi naitwa Jeremiah Umwenga, mimi ni mkaaji wa hapa Nyamira. Sasa hii maneno ya CBC iko tu sawa. But sasa kuna hii vitu vingine unapata wanafunzi wanatumwa sasa waende walete kuku. Sasa unapata kwa klasi watoto wako 50 ama 70. Sasa kila mtoto anaambiwa eti apeleke kuku. Sasa hizo kuku sasa zimekuwa gharama kwetu.
Gharama ni juu ya kulea watoto wasome hiyo CBC yote iishe, tukikombea na hiyo maneno ya awali 844 kutumatuma watoto nyumbani kuku, nyama, simu, hiyo itakuwa gharama sisi kama wazazi.
CBC mimi nimeona serikali iondoe kabisa, kwa sababu 844 ilikuwa sawa ukilinganisha na CBC, kwa sababu hata mtoto akifanya mtihani hujui mtoto ametangulia ama ako na marks ngapi, kwa sababu mtoto ameandikiwa excellent, good, sijui nini.
For those who come as day scholars, we realize a few things which happen in the CBC curriculum. But for those who are in boarding schools, how do they do these things? Where do they get the chicken? Where do they get the Smirnoff Ice? We don't know whether these kids are our special budget which manages them at boarding level. So we don't know whether these double standards which are applied here for private schools, for public boarding schools, and for day schools. So we basically don't understand basically what CBC is about. We need a lot public participation and civic education about the same thing altogether.
Thank you. Na hapo wenyeji katika kaunti hii ya Nyamira wengi wakisema kwamba kama wazazi wajapata kuelewa mtaala huu wa CBC, na hivyo basi wangependa kwamba serikali ama lile jopo kazi lililochaguliwa kuweza kuangazia na kuangalia kwamba masuala yanayofungamana na jinsi wanafunzi wanavyotumwa nyumbani kuchukua vitu na vile vile yale masomo ya ziada ama zile kazi wanazopewa kwenda kufanyia nyumbani iweze kudhihirika ni vipi zinaweza kuwa zinafanya, ni mzazi anafaa kufanya ama ni mwanafunzi. Basi kutoka kaunti hii ya Nyamira ni hayo tu kwa sasa. Langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, nakujia moja kwa moja kutoka mji wa Siaya hapa kwenye kaunti hii ya Siaya. Leo hii nataka kutangamana na wenyeji kujua tu iwapo wangepata fursa ya kueleza ile jopo kazi iliyobuniwa na Rais William Ruto kuangazia mtaala huu mpya wa elimu wa CBC, wangekuwa na yapi ya kuyaeleza, na hii ni baadhi ya maoni yao.
Mimi ningependa waangalie mambo ya CBC kabisa, juu kuna hii mambo ya kutuma watoto waende walete vitu za kutumia wakati wa experiment.
CBC naye ni mzuri, lakini kuna vile sasa walimu wanaichukua kama kunyanyasa wazazi. Juu kuna saa zingine unaweza kupata kama walimu wanatuma watoto mayai, watoto ni kama watoto 50 wanapeleka mayai. Sasa hizi mayai 50 zote wanataka kufanya nayo experiment.
Walimu wanahitaji vitu mingi ambapo saa zingine wazazi hawezi afford.
Mambo ya CBC mimi naona iendelee mbele. Tunataka watoto wajue kazi kadha wa kadha. Hizi kazi za mkono, vitu kama joinery, vitu kama metal work. So I'm support the CBC.
Na je, ukilinganisha mtaala wa 844 na huu wa CBC unaona vipi?
Tofauti ni kuwa hapa kuna vile watoto wanaweza soma vitu zingine mbalimbali na wajua, na sasa wakienda mpaka mbele, wakati wakifika form 4 itakuwa ni kama kuna vitu zingine wamejua na wanaweza chagua hata kazi yenye wanataka na waendelee na hiyo kazi, hata kama sio kazi hii ya kazi ya kalamu, wanaweza kuwa na jua kazi zingine wanafanya.
Tulikuwa tunafanya vitu za mkono, hata vile tulikuwa tunafanya vizuri, lakini ya sasa hii ni kama biashara kwa shule.
Sasa CBC naye si mbaya vile, lakini kulingana na vile walimu wameweka wazazi, watoto waende waambie wazazi walete hii, walete hii. Sasa hiyo vitu imekuwa mingi sana mpaka sisi pia tunalia kama wazazi.
Watoto wa saa hii wanaweza kujiundia vitu wenyewe. Kama ni ushonaji, unapata mtoto wa darasa la 1 anaweza kushona nguo.